Assalamu alaikum. Hi everyone, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni, tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare na rafiki, na pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Na wapenzi, video yangu ya leo ni kuhusu spices. Nataka niwaonyesheni spices zenye mimi huwa natumia kila siku au kila wakati, au spices zile ambazo huwa napenda kutumia. I hope hapo mnanielewa. Oh my God. Spices ambazo zimezoeleka sana, utakuta kuna hizi, yani bizari nyembamba, bizari nyembamba, I think you can see them. Bizari nyembamba ni hizi. So hizo huwa ni lazima, yani sana sana utakuta hizi ni lazima. Na hizi ni kwa sababu gani ni lazima? Kwa sababu zinahitajika sana kwa upande wa pilau, pia unaweza kuunga. Na hii ni bizari ya pilau, so hauwezi kutumia hii peke yake kutengeza pilau, ni lazima ukuwe na hii ambayo ni abdalasini ama tunaweza ita cinnamon sticks, eh? So huwa unachukua cinnamon stick, unachukua na hizo bizari ya pilau, unachukua na hii black pepper unasaga. Unaweza kuchukua na iliki vipande viwili ama vitatu ukasaga mwenyewe, yani mwanzo ukaichoma kwa moto alafu ukasaga, kisha saga, umepata pilau masala yako. Na pia kama una spices zingine unaweza kuweka, lakini sio lazima. Kwa hivyo hiyo ni ya kwanza ambayo mimi huwa natumia sana. Na hii black pepper mimi huwa natumia kwa kuungia. Hii ni pilipili manga, pilipili duka, okay? Sasa unaisaga hii kama una cha kusagia, kama hauna unabonda tu basi, mambo yameisha. Unaweza kumarinate nao samaki, kuku, chochote kile, na unaweza kuweka pia kusprinkle kwa mayai, yani sehemu yoyote ya mchuzi unaweza kuweka hii peke yake, na bado pia ukichanganya zote unaweza kuweka. Hii ya mdalasini unaweza kuweka wakati unapika chai, unaweza kuweka wakati unapika wali, unaweza kuweka wakati unapika biriani, anything unaweza kuweka, hata mbili tu nzima hazina shida. Yani sehemu yoyote yani unaweza kuweka, sio sehemu yoyote mpaka kwa cake, no way. Na hii bizari nyembamba pia unaweza kuweka sehemu yoyote ile. Kwa mchuzi unaweza kuponda tu hii peke yake na ukaweka. So yani hivi vitu vitatu vinacheza part kubwa sana jikoni. I hope nanielewa. Tuko na iliki. Iliki ni kwa mambo ya chai, kila mtu anaelewa. Iliki pia unaweza kutumia kwa mikate, iliki unaweza kutumia kwa mahamri, yani vitu vingi sana. Iliki yani huwa inaleta ladha nzuri na harufu nzuri. I hope nanielewa. Hii hapa tuko nayo ni danajira. Oh my God, I don't know if you can see this. Danajira. So hii unaweza kutumia mahali popote, unaweza kupikia kwa mchuzi. Wenyewe wamesemaje? Used to thicken vegetable soup, garnish egg and cheese dishes in soup, salads, lettuce and dressing and to make pickles. So kila kitu ameandika, but mimi natumia popote kama yani hivyo walivyoandika. Alafu tuko na coriander spice. Hii ni dania ama giligilani iliyosagwa, nadhani mnaweza kuona kwa hapo. Coriander spice hii ni nzuri, saa zingine nikikosa dania nzima huwa natumia hiyo. Alafu hizi ni stars. Stars mimi huwa naeka sehemu yoyote tu, lakini stars zangu zimevunjika. Stars. So hizi unaweza kuweka pia kwa wali, kwa biriani ukipika unaweza kuweka kwa pilau, kwa mandi. Na kama kuna maybe spices nimeitaja hapa, wewe unajua inatumika sehemu gani nyingine mimi sikutaja, unajua binadamu hughafilika. So kama unajua bado unaweza kuniambia. Black pepper ni hiyo ambayo tumesema inatumika vipi ku marinate, kuungaunga. Yani hata kama samaki wako umekosa kila kitu, make sure unapata black pepper kidogo, unaweka na chumvi. Ndimu si lazima. Saa zingine unakosa ndimu kabisa, but ikiwa na hiyo ladha inatosha. Huna ndimu, tumia siki. Ukikosa siki, basi chumvi na pilipili manga itasaidia. Na hii cayenne spice, hii ni kama masala, mimi natumia yani kama masala kwangu. Naona mnaona pilipili pilipili. So hii mimi natumia kama masala. Nikitengeneza ukwaju wangu huwa nanyunyizia, ama viazi vya masala huwa naweka. Sijui wewe mwenzangu natumia wapi. Cinnamon powder ndio ile pale niliwaambia, Mdalasini. So mimi saa zingine huwa naisaga, na kabla niisage huwa nairoast kidogo kwa moto, then ndio naisaga kwa chai na kwa rahisi unaweka tu. Pia saa zingine kwa mikate like kuna cinnamon bread, I don't know, something like that. Kuna mkate huwa ukitengeneza unahitaji hiyo, kama mzinga nyuki pia unahitaji, mimi huwa naweka, sijui wewe mwenzangu. Paprika mimi naweka kwa mchuzi, kwa pilau, lakini naweka kidogo sana kwa pilau, huwa sipendi sana sana sana, naweka kwa michuzi yangu na pilipili. Pia kwa kumarinate natumia sana hii chicken masala. Hii natumia sana kwa upande wa kuunga kuku. Yani napenda kama ni chicken masala naweka kwa chicken, kama ni fish masala natumia fish spice, siwezi kutumia ya chicken. So mimi huwa ya chicken masala natumia kwa kuku wangu na marinate, ama nikiwa napika chochote cha kuku huwa naweka. Kwa upande wa garlic powder kwa kuunga, saa zingine nimechoka, sitaki kutumia kitunguu saumu cha kubonda bonda ama kugrate, mimi huwa natumbukiza tu hii na mambo yanakuwa murua, mambo yanakuwa mazuri, mambo yanakuwa fresh.
Bwana, hili huwa natumia pia
So garlic powder unaweza pia kutumia, lakini sio lazima. Hii ni shimari. Shimari sana mimi namwekea mtoto wangu kwa maziwa, kwa maji, ili asipate kuwa na gas. Na pia unaweza kutumia sehemu yoyote ile, but mimi hapa kwangu situmii kwa sehemu nyingi. Unaweza kuweka pia kwa rice kidogo, usiweke nyingi. Ukiweka nyingi mambo yataharibika. Huu ni uwatu. Uwatu mimi huwa naweka kidogo pia. Uwatu mtanisamehe sana hapo kwa uwatu, sijui nitawaambia vipi. But kama unajua neno uwatu, bila shaka utakuwa unajua inasaidia nini. Kiupande wangu ninavyojua, uwatu ukiweka kwa chakula inasaidia mambo ya gas gas, tumbo tumbo inakuwa nyepesi. Hii ni bicarbonate of soda, si ndio? So hii mimi natumia kwa half cake, yani mambo ya kubake bake tu, sometimes unahitajika. So vitu muhimu sana jikoni, baking soda, baking powder. Baking powder and baking soda, hivi ni vitu muhimu sana jikoni, kwa hivyo jitahidi sana uwe navyo. Yaani unaweza shtukizia tu ka recipe kana kwambia weka baking soda, huna, inabidi unatumana dukani, una give up, eh? So guys, tujaribu kununua vitu ambavyo vina umuhimu. Hizi stars sijui nini hazina umuhimu, but that baking powder and baking soda, I can assure you. This is tangawizi powder. This is ginger powder. Ginger powder. Kizungu kina yenyewe bana. So this is ginger powder, unaitumia kwa chai, hii tangawizi hii. Na kama saa zingine unataka kupika nyama yako, unaona huna ile mbichi, unaweza kutumia pia. Kuweka kidogo, siweke nyingi sana. Mimi huwa nafanya hivyo. So this is tangawizi. Tangawizi ni nzuri sana kwa chai. Kwangu ni lazima iweko. We have pilau masala. Hii mimi huwa nanunua, lakini sio kuwa natumia sana. Najitengenezea homemade, eh? Hata ukia, oh, wewe mwezi leo. Hii ya hapa ndani si hiyo yao. This is homemade. Nilijifanyia tu mwenyewe. Pilau masala na ni nzuri. Nzuri sana. Heri ujifanyie mwenyewe nyumbani kuliko kununua. Ukijifanyia mwenyewe nyumbani utaenjoy. Na this turmeric powder hii mimi huwa yani naungia ungia, saa zingine naweka kwa maziwa nanywa. It's up to you vile unataka kutumia. Ukitaka maybe kuku wako awe yellow unaweka pia kwa mchuzi nzuri sana. Alafu another thing nisisahau, there is curry powder. I don't know if I'm going to see it's curry powder. Mimi hutumia hizi curry powder hizi. Hizi ndio huwa natumia hizi kabisa, mchuzi wangu lazima niweke. So try to buy these ones, the curry powder. Mixed herbs, eh? Hii ndio sana mimi natumia badala ya oregano. Sometimes ukibake vile viazi vyako, ukibake kuku wako ukiweka hii, basi mayai yako ukiweka hii, yani unapata the flavor, the taste inakuwa tamu, inakuwa fresh, inakuwa nzuri sana. Sio lazima hii. Haya ni mambo ya kuongeza ongeza tu. And this is hamira instant yeast. Nimeimimina tu hapa. I hope mnaiona. Hii ni lazima kwa sababu anytime maybe utahitaji kukanda unga au mahamri, so huwezi shinda all the time unatoka nje kwenda kuchukua. So I think ukipata kama hii ama zile packet ndogo ndogo za 15 15, ukiwa kama nazo 5 10, zinaweza kusaidia, zinaweza kufikisha mahali.
So guys, I hope hapo tumemaliza, na kama kuna spice yoyote maybe sijaitaja, hiyo itaingia kwa next time. But for today hizo ndio spices mimi natumia. Maybe kama una spices ambayo unataka kuintroduce nayo, please do so. So tumesema iliki ni lazima, pilau masala ni lazima, tangawizi ni lazima, pilipili manga ni lazima, baking powder ni lazima, baking soda pia ni lazima, na nini tena, na curry powder pia ni lazima. Haya mambo mengine tunaongezea tu, lakini hizo spices ukiwa nazo zinatosha jikoni na unaweza pika chakula kikawa kitamu kitamu kushinda cha spices nyingi. Alafu pia haimaanishi kuweka spices nyingi ndio unapata chakula kitamu. Chakula kitamu unapata namna unavyotengeneza ama namna unavyopika. Kwa hivyo guys, tujaribu kuchanganya changanya vitu fulani. Kama umezoea kuchanganya spices tatu, hebu jaribu weka moja uangalie itatest vipi. Thank you guys for watching this video. Please, please, if you are new here, please consider subscribing. I hope mumeenjoy hii video. Nimetaka sana kufanya, pia nilitaka niifanye kwa live but sikupata wakati ama sikupata muda, but sasa leo nimepata muda nikasema why not, eh? So hamuna reason ya kusema mimi nilikuwa sijui hii, yani baking soda inatumiwa wapi, ushajua. Mimi nilikuwa sijui dhanajira inatumiwa wapi. Dhanajira mwanzo sijasema. Dhanajira ni cumin seed, salt, turmeric and coriander seeds imechanganywa. So ukiweka hii si lazima uweke coriander powder. Thank you so much guys for watching this video. I love you all. Please, please, kama umependa hii video nakuomba comment hapo chini, na kama pia umeipenda i like na uishare. Nawapenda kwa ajili ya Allah. Bye bye. Mwah.